Mwanamke wa mjini alikuwa na viatu na maneno ya haraka.
Wasikia mama? Hapa ndo nyumbani kwangu. Yaani feel free. Karibu mpenzi. Karibu. Usishangae. Hapa ndo mjini, si kwamba nakuleta mjini. Mji huu. Ha.
Anti huyo.
Eh. Mambo mpenzi.
Poa mai, vipi?
Hujambo?
Jambo.
Nakuja na mgeni, ushakula ama bado?
Niko sawa, nimeshiba.
Ah, huyo aitwa nani dada?
Mambo dada. Mzima. Karibu.
Karibu kae mpenzi.
Karibu ukae.
Tangu sasa mbona keti chini?
Kaa juu. Kaa juu.
Kaa hapa, kaa mpenzi, usiogope. Hayo kakushtuka shtuka. Anti shika umpeleke ndani mizigo yake.
Eh.
Mtafute kibegi.
Mhm.
Wakumbuka kile cha pinki kanunua juzi?
Ile suitcase.
Ehe, utaweka hizo nguo zake hapo.
Sawa.
Alafu nataka uende nataka umng'arishe.
Lazima angae huyo.
Kama unavyoona mtoto bado ni mdogo mzuri, laini.
Mbichi mwenyewe.
Nataka umng'arishe, yani umuoshe.
Hata usijali, hapa ashafika.
Vinguo si wajua vinguo gani atakavyovaa.
Navielewa mwaya.
Ah. Alafu mpenzi, kuja mgeni yoyote hapa.
Nakwambia kumenyamaza tangu asubuhi. Kuna mshikaji mmoja nilikuwa namgoja, nampigia simu simpati. Kumepoa sana.
Na yule babu ile ile siku sasa washatoka London, hajakuja.
Sijamuelewa. Namtafuta online simpati.
Ashaniwekea pesa basi, yani ni wewe uchangamke tu mtoto wa kike.
Halo.
Akija ujue utakavyofanya. Yaani mwaka huu mpaka tuomoke.
Lakini madam ashafika. Ah, sawa.
Haya, kazi kwako.
Haya mpenzi, twende chumbani, kupeleke chumbani kwako.
Mchukue mpeleke chumbani. Ah.
Jisikie uko nyumbani.
Ukisikia mtu aitwa boss lady basi mambo ni kama haya.
Jisikie uko nyumbani mwaya.
Yaani mimi niteseke na kuna visichana vizuri vizuri kama vidogo vidogo, yani vishamba kama nini. Na vichukua huko kijijini na vileta mjini. Yaani kazi kwangu, yani mimi mwaka huu. Naona nitanunua range. Auntie.
Naam.
Fanya fanya basi, nasikia njaa uje umpikie mwenyewe. Mimi manake siwezi tabu. Alafu kuna joto. Ja nkaoge mimi.
Akabeba kimya chake kama mzigo wa mawe.
Mbona unapenda kunizungusha lakini wewe?
Naomba nisamehe, nisamehe mimi pole.
Nikusamee? Yaani kirahisi rahisi nikusamee. Wakati pesa yangu nishakupatia ushakula. Alafu mahali penyewe nilipokupatia umalize, haujapamaliza. Alafu kirahisi tu nikusamee.
Mimi nilikuwa naenda kulima, si ndio? Alafu naamka asubuhi naumwa, mwili uko moto, nasikia vibaya.
Mji una heka heka huu.
Sasa nikasema ngoja nishike shike vizuri, alafu nitakuja.
Balaa gani tayari?
Oa, sikiza, ngoja nikwambie maelezo yako mimi sitakusikia kabisa. Mimi mentali, mimi ninavurugwa.
Najua
Kijiji kizima chote wananijua mimi nani.
pia sitokujua.
Ushanielewa? Hii namba ujue. Alafu sikia hayo mapigo yako mimi nitakuchafua.
Ah, vipi vijana?
Nitakubomoa ujue.
Nisamehe,
Vipi kunaendelea nini hapa?
Sio mshamba hapa nampatia kazi, ushanielewa?
Uh-huh.
Nikampatia paka pesa.
Umempatia pesa huyu?
Nampatia pesa. Alafu kazi yenyewe hajamaliza. Alafu anizungusha zungusha, hataki kuja kwenye kazi kuimaliza.
Kwisha habari yako.
sio pesa nyingi,
Umempatia pesa ngapi huyu?
Nampatia 300.
Eti?
sio pesa nyingi.
Sio pesa nyingi 300, sio pesa nyingi. Kwa hiyo kama sio pesa nyingi, si ungechukua kwa babako kama uko nazo.
Sasa fanya hivi ndugu yangu.
Nisamehe,
Eti nikusamee, alafu sikia kauli yake ni msamee.
Sikiza ndugu yangu, hichi kijiji kinamtambua huyu.
Oh.
Baradhuli sana huyu.
Kwa hiyo oh, kwa hiyo ndio sikia wewe, kwa hiyo ndio michongo yako.
Baba, chinja. Uwa. Malize kabisa.
Kwa hiyo ndio mambo yako hayo. Kumbe kijijini pote hapa wanakuelewa. Oh, kwa hiyo umeniona kabisa mimi boya ndio uje nifanyie hivyo, si ndio?
mimi nitakuja, basi yatosha.
Oa, ndakata madude wewe.
Tosha bro, mimi niko na shida zangu za kifamilia. Nisamehe tu, wewe ni bro, bro to bro.
Ni bro yako mimi. Hii namba, hii sura ya kibro yako mimi.
Nisamehe. Haya, samehe.
Mwangalie kurumisha tu hapa, hebu toka hapa.
Asante.
Alafu usipokuja.
Eh,
Oa, usipokuja
nitakuja kesho.
potea basi hapa.
Haya.
Kila mmoja alisimama kwenye upande wake wa njaa.
Hello Bakezu.
Hello, vipi jamani?
Poa, ujambo?
Salama vipi, mwendeleaje? Mlifika salama?
Ah, samani nilisahau kukwambia tumefika salama.
Eh,
Mtoto wako pia naye hana neno kama nilivyokuahidi, yani nipe tu wiki 2
eh.
nitakavyomng'arisha.
Vipi hapo uko kwa magari huyo, na huko nasikia kuna barabara mpaka zinapandiana pandiana.
Ah, kuhusu magari niachie mimi, naye mimi na naam.
Anti. Ah, mi ninachoka huyo msichana wako.
Kuna nini tena?
Kila nguo hata kikuvaa yeye.
Kila nguo Yasema ni fupi.
Kwa nini? Wewe umempango gani?
Na mpaka lipstick hataki kupakwa lipstick.
Kwa nini?
Mimi sijui.
Kwani adhani hapa kuja kuosha vyombo?
Amenichokesha hata simuelewi.
Hebu muite Zuu. We Zuu. Ah.
Mimi amenichosha.
Mbona kama najitafutia zani?
Hata Hata si ndefu, ni si fupi sana.
Zuu. Hebu njoo mama, njoo hapa hivi, njoo simamia hapa. Kinachokufanyia ukatae kuvaa nguo nini?
Wewe anti bana, sasa nini utasema?
Hebu njoo simamia hapa. Mbona hiyo una haya? Hebu njoo. Hiyo nguo si ni ndefu. Mfupi vipi mama? Wadhani uko kuja hapa kuosha vyombo ama kufua? Hapa kazi nyingine. Huyu inakutia training. Wataka utaki kazi utaifanya, sawa? Wataka bako afe na njaa huko nyumbani? Wewe unkuja kutafuta pesa ama unataka kujua fanya kazi gani? Ni kazi uifanye. Hebu sasa hii nguo iona mfupi wewe.
Na ufupi gani? Anti mwenyewe watu kazi zetu zenyewe Bala utafute watu
Ukivishwa kishoti. Mimi mwanzo ushapiga simu, kuna customer waje jitayarishe mama. Tulia mpenzi, wewe pia ulianza hivi hivi. Wewe pia ulianza hivi hivi mwaya. Huyu anavyojifanya kuwa ana haya eti hayawezi nini? Mpa hizi wiki hizi Kisha mpa yule Muethiopia.
mbili.
Atakuwa akiuliza anti kazi vipi? Anti kazi vipi? Dada hapa ukuja kazi kwa taarifa yako. Si ya kufua, si ya kuosha vyombo na si ya kupika. Hapa nkuja tafuta pesa hapa kwangu.
Mjini huko. Shoga yangu.
Siona kwa kwenu vilikuwa kuna jua nzaga. Ulipaona kwa kwenu vizuri. Afu angalia haya mandhari ya hapa.
Mambo upepo upepo afikiri rahisi.
Ni uchangamke Zuu. Hapa ni mjini. Mpaka uwe mjanja uwe na akili. Sawa mama? Wataka utaki kazi utafanya. Hebu mtwae ukamvalishe shoti, asiniletee mimi na virinda vyake. Hicho kirinda client gani atamkubali na hicho kirinda kama hicho?
Zote hiyo wakati Twende.
Mvishe shoti huyu. Mvishe shoti. Ah ah. Ni shida hizi. Siwezi mimi ndogo ndogo.